Yes, of course, nimekusogezea taarifa mpya kabisa kutoka kwenye kile kinachozungumzwa kwa sasa kuelekea dirisha dogo la usajili kwenda kufungwa. Kuna taarifa mpya ambayo nimekusogezea hapa, utakwenda kujua nini ambacho kinachoendelea kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Fei Toto. Unaambiwa mambo yameenda sawa kabisa vile ambavyo wanasimba wengi walitarajia kile ambacho kinakwenda kutokea. Basi klabu ya Simba inadaiwa kwamba amekwenda kukamilisha dili hilo. Vipi wamefanikiwa vipi na inakuaje? Fei Toto anaanza kucheza lini? Yote haya utakwenda kuyajua hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli yetu pendwa kabisa, cha kufanya ni kitu rahisi, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo utakufanya wewe kuendelea kupata taarifa zetu makini kabisa pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu kuzipata moja kwa moja hapa hapa ndani ya chaneli yako ya West Media. Cha kufanya ni kitu hicho tu, ni kusubscribe na kuendelea kupata taarifa zetu. Bana, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakijiandaa na mchezo wao wa mwisho, hapa nazungumzia katika ile michezo ya robo fainali. Sasa unaambiwa klabu ya Simba leo hii pia imekutana na lungu zito mara baada ya kuweza kufungiwa kwa kile kilichoelezwa, lakini sambamba na kufungiwa hawajaacha kuendelea na kile ambacho kinachotajwa juu ya kufanya utambulisho wa nyota mpya ambayo ameweza kumsajili ndani ya kikosi chao. Wekundu wa Msimbazi Simba na dili lao la Fei Toto, unaambiwa mambo yamekwenda sawa vile ambavyo ilivyokuwa ikielezwa. Nafahamu kwamba Fei Toto alikuwa akiweza kuwindwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa kipindi hiki toka alipoweza kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans, Simba wakawa wanamfukuzia kweli kweli, wakihitaji kuweza kupata huduma yake ndani ya kikosi chao. Lakini taarifa ambayo imeweza kutolewa mapema kabisa kuhusiana na Fei Toto na kikosi cha Simba inaelezwa ya kwamba wawili hao wameweza kufikia makubaliano, ambapo dili la Aishi Salum Manula likiweza kuwekwa kama sehemu ya mauziano ya mchezaji huyo ambaye anatajwa kwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Unaambiwa Fei Toto ni miongoni mwa sajili ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wamezikamilisha, ambapo amesaini kwa mkataba wa miaka 3, ambapo inaelezwa ofa yake ni zaidi ya shilingi milioni 600, ambapo Simba watakuwa wakiweza kuilipa pesa hiyo kwa mafungu matatu, ambapo inaelezwa taarifa hiyo kwamba ni kila mwaka watakuwa wakiweza kulipa shilingi milioni 200. Fei Toto yeye yuko tayari kucheza katika klabu ya Simba kwani ni nafasi yake nzuri kabisa kwenda kujitangaza kimataifa. Unafahamu ya kwamba ndoto ya Fei Toto ni kucheza katika vilabu vikubwa barani Afrika. Hivyo basi lengo la kufika wekundu wa Msimbazi Simba ni kuweza kuonekana kimataifa, kwa sababu klabu ya Simba imekuwa ikiendelea na mwendelezo mzuri wa kushiriki katika michuano mikubwa kabisa ya kimataifa. Fei Toto yeye mwenyewe anaonyesha kwamba anahitaji hiyo nafasi. Changamoto iliyokuwepo ni namna ambavyo wekundu wa Msimbazi walikuwa wakiendelea kuwashawishi Azam FC waweze kuwaachia nyota huyo ndani ya kikosi chao, ambavyo inaelezwa tayari Simba wameweza kukubaliana na hilo, lakini pia Simba wamemtoa golikipa wao, hapa nazungumzia bwana Aishi Salum Manula katika sehemu ya dili hilo ambalo linatajwa ni sehemu ya mauziano ya wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi cha Azam FC. Lakini ndio dili linasema hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona utambulisho rasmi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Lakini klabu ya Simba yenyewe imetangaza mapema kabisa kwa kile ambacho kimetokea kuhusiana na CAF kuweza kuwapiga lungu. Klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wao dhidi ya Sfaxien uliofanyika Disemba 15, 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu ya Simba mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 4,000. Hivyo tunaenda kufahamisha umma kuwa tunaendelea na kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu inasitisha mauzo Ya tiketi za mchezo wao dhidi ya Constantine, na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi wanaombwa tiketi hizo zitatumika katika mchezo ujao wa robo fainali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia taratibu na kanuni zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Kwa hiyo taarifa imeweza kutoka hivyo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.